Stori yetu ya huku jamani, huku sio kwetu kuna tabia moja. Mtu anaweza kuongea neno zuri akakusapoti vizuri tu, ai shoga yangu umeongea la maana, akitoka hapo atoa elimu pembeni, anakungonga shoga yangu.
Anakung'oa.
Wewe tuna ujue ndege kampate balaa. Sasa juzi tumekaa kuna kama saluni.
Mhm.
Saluni na vioo vya nyuma na vya mbele. Wale mabibi wamekaa pembeni. Yule dada akaja akanamwambia mwenzie, "Ai bwana mwenzenu hivi na hivi na harusi, lakini nimenunua kijola hichi. Nyie kama shoga zangu mnakiona. Yey, shoga kizuri kivaa melemete ndani ya ukumbi bibi unaonekana wewe. Sijui na nini. Ai jamani kizuri." Sasa yule dada kumaliza pia akachukua kitambaa na kikunja, lakini anaangalia kwenye kioo. Yule mmoja akatoa limi. Hey, yule akasema, "Hey, shoga lilimi ulilitoa kwangu." Ai, hapana, anatoa limi lingine. Awe chizi. Sasa mimi kilichonichekesha ile zuga yake.
Eh.
Maana kashaonekana. Alafu anatoa elimu anazuga kwamba wewe una kichaa. Akasema kichaa. Nilikuwa nafanya tu vile. Tangu lini ukafanya hivyo? Hakuna kama hivyo, akanyanyuka akaondoka. Yule akasema jamani Mungu wa ajabu. Hivyo nisingeangalia kile kioo.
Asingeona kama kang'ongwa. Kwa kila saa wanatoli.
Sasa sio akatoa ulimi awe umekuwa taira. Mwenzangu sikukungonga. Nilikuwa nafanya toka zamani. Hujaniona tu akamuongo. Baki huyo. Mwingine anamteta mwenzie.
Eh.
Ai shoga yangu afikiri ajue atakucheza kajaa matuku ya mashavu ukumbini. Ajifanya ndo mtunzaji. Hajamaliza kauli mwenyewe kwa nyuma. Shoga yangu, ai kwa nafikiri kwa wachezaji. Mama kanyanyuka kainama. Na dada mtu maana ukishakuta ile tukio lazima uliendeleze. Ndo manusura yako.
Uzuge. Uzuge.
Fameni kwa mtu kavaa kokoko hawezi kutembea. Yule mtu dada, haya kumbe shoga ndio kwa kazi yako ukumbini kwa mwangalie uso na ngamia.
Mm.
Mimi kwa kusema wewe, niko kusema kwa tembea, nikaanza kutembea vidole vya mbele, miguu inaniuma badi mfreshere mtu mradi aondoke.
Mm.
Yaani wewe neno lako paka uende nalo sawa. Yaani ndio inavyotakiwa huku kwetu. Kama umemwiga mtu lugha basi kakukuta na ile lugha uendelee nayo wewe.
Usiache.
Usiache. Ndio hiyo inatukuta changamoto. Yaani huku mtu akiongea neno mama kama vile wanaitwa. Kuna baba na hivyo hivyo hapa kwetu anafama ngili maji.
Aha. Mm.
Huyo baba akikutana nake anakaa chini analeta maneno sio kuisha. Sisi tumeshamchoka. Kwa hiyo tukaa tumekaa tunamwadisia mjumbe baba tabia mbaya.
Mm.
Kitukutana nake tuseme sema naye akae.
Mm.
Akikaa hapa mbele asema kamweka mtoto.
Mm.
Sisi tunaongea.
Mm.
Hatujamaliza kauli yule mke wa yule baba kakaa. Tunateta tukujua kama naye yupo pale mke wake. Kwa hiyo sasa tunateta mpaka tunasahau wenyewe pale pale tupo. Hiyo nayo inatokutokea.
Mnajisahau.
Unaweza kumteta mtu kumbe kwa samahani shoga yangu sijajua kama upo. Jamani kaa. Jamani tupeane majina kabla hatujaanza umbea. Yaani kabla hujaanza umbea tupeane majina. Bila hivyo unaweza kumzunguka mtu papa upo. Hai shoga yangu muongelee tu.
Akia
Memba ni masikia toka mnaanza. Sijajua shoga yangu. Awe busha atakuwa nalo yule, anataka busha. Kibusha kidogo kabisa kinaanza kukua kile. Unamaliza ile maneno hadi mtu afanyaje?
umridhishe.
Apoe. Kama mimi nishazoea, mimi ninapomteta mtu anapotokea naweza nikalizua neno mpaka mwenyewe anashangaa. Unamteta mtu sasa unamwona yule anakuja kabisa uso wake na yeye.
Mm.
Wewe unamaliza maneno. Ai, alikuwa anadaiwa. Kwani nani yule Juma? Awe hata sio Juma miaka sio. Kwani unadaiwa? Ili mradi ile neno ulifanyaje ulipishane nalo.
Mm.
Na ndio maana sisi kwetu mtu anapokaa lazima tutambulishane. Wenzangu mimi fulani nipo, msimkapitiza maneno.
Mm. Nikasikie mwenyewe.
Maana huku mpaka tunapigwa makofi ya mdomo.
Ah.
Ongea kama ulivyoongea. Pa ongea. Ongea lini? Akabuni ndio ameongea nani? Ongeeni kama mlivyokuwa mnaongea. Maana sisi tuna story afu zikishaisha tunaanza kutafunana wenyewe kwa wenyewe.
Eh, eh.
Na sana sana tunaangalia na kwanza kipindi hicho, sababu sasa hivi ndio kipindi cha kutetana.
Kwa nini?
Ukutane mume wa jamani, mume wa mwenzetu hata perfume inamshinda. Viko hapa kinyanyua jua sasa. Awe mimi mwenyewe nimemwona shoga yangu.
Oh.
Anatokea yule mkewe. Ai jamani nyie kaa.
Mm.
Ami si nipo hapa. Awe kumbe hapo zamani. Yaani mtu mpaka anakasirika. Sasa ndio hivyo tushazoeana wenyewe kupeana maneno hayo. Kama kuna baba mmoja, yule baba mwenyewe anaongea Kiswahili kama cha Kichaga. Akiwakuta sema baba sasa hizi jamani mwanaje hali yenu? Sisi tena salama baba.
Eh.
Akiondoka hata tunaanza sisi tena. Najua baba nasema naenda nyumbani. Ah baba naenda nyumbani. Sasa hivi tumekaa tunamteta. Eh baba huyu jamani akiongeaga.
Mm.
Anaongea wenzangu. Sasa hizi jamani kidogo huyu. Ametana baada ya baba sasa hizi namba sasa hizi mwenyewe baba. Awe. Yule mwenzangu akamwambia wewe unajielewa. Mimi nimekaza sijielewi jamani ni baba sana sema. Yule baba akazana. Yaani kwa unapata kana gumbizi. Yaani yule baba akikia anapokukuta kwa salamu.
Lazima akusalimie.
Yaani lazima akusalimie. Na sisi tushazoea kuteta. Hasa kama juzi mnavyojua sio Swahilini, tangia mtu choo kile pale lazima aende choo nyuma choo labda kwa ni nani.
Hamwingii chooni.
Hatuingiage choo ni mida ya michana kwa sababu ya vyoo vyetu passport size.
Kwa nini sasa?
Ndio akasimama mwili wote uko nje nje tunayasikia.
Ah.
Kwa sasa tunazunguka nyuma.
Kwa mnazunguka nyuma.
Sasa nipo kwa nyuma najisaidia haja ndogo, yule baba katoka na basikeli kasimamisha pa mimi na uso kwa uso. Nikajua kibinadamu ataondoka.
Eh.
Mwenzangu papa nimenama sasa hizi dada.
Huku unajisaidia?
Meza shauri yako meza salama baba, vipi za kazi salama he.
Najiuliza huyu hata kuondoka bure mpaka ananyanyuka, ah, dada pole sana, asante sana, huyo anaondoka.
Jamani.
Saa nyingine kama juzi kapeleka bi harusi kupambwa.
Mm.
Yule bibi kila kipamba lile sura kwenye kioo kama linavutika.
He.
Sura kama kubwa. Unaona misikio kama inafanya paka paka paka. Hey, sisi tena tunacheka sisi tule hey, ana sura kubwa.
Huyo bi harusi kwa nini?
Ndio maana ambao kwenye mashughuli tumkiteta muangalie wengine ndugu wa mwanamke. Sisi tena tukujua jamani, bi harusi toka pambo wenzangu, mapambo yote yanakwisha.
Mm.
Mtu anakuwa kama nyani kibingo. Kumbe pembeni kuna ndugu yake.
Jamani.
Ah, nyie mdogo wangu bado tujamaliza kupamba sisi na ndugu yake.
Kumbe ndugu yake. Mm.
Akabidi atoke dadangu. Kwa jamani, bi harusi umependeza. Jamani angalia jamani, sura inavyovutika kwenye kioo.
Wakati
Sura dada mashallah, dada uso umekaa vizuri. Kajibu dada, ah, nyie uso ndio mwenye sura kama nyani kibingo. Sisi tena wewe tukusema sasa ulisema wewe.
eh eh
Jamani kweli yani mtu mpaka tukajisikia kama haya. Huyo mama mbea kiama hapa mtaani, neno lisitokee hata usiku.
eh
Atalipitisha mtaa mzima mali ya kama atia saini. Kaja katukasia watu nafua, kuna beseni la maji. Nyie mna habari gani? Yule mama fulani kapigwa jana mpaka kapiga magoti mpaka katolewa la, alikuwa amesuka rasta.
eh.
Kavutwa mpaka nywele imenyonyoka. Sisi tena anye ndo alivyofanywa hivyo.
Kipigo hicho.
Kumbe dada alopigwa kaja pale nyumbani kwetu, maana pale kwetu kuna mtu anauza sabuni. Mwenye pamoja kapigwa usiku kucha, kaja kununua zake sabuni.
Mm. Mm.
Yule bibi anaongea, sisi tunamuona alopigwa, yeye hamuoni.
Mm. Mm. Mm.
Meta mama nani? Maana nina anuna yuo.
Mhm.
Anioni. Awe anina huo.
Unamkoja.
Awe unamaanisha nini? Nabege ukaanza kuruka hivi kachukua hivi kakiza kwenye dubu la maji. Ubwa kachomoa. Hey, mama mchanga kimya ndio kama kaigiza sasa bicho. Meza na wewe utatumwagia maji. Awe mama samehe mwenyewe.
Kaigiza kichwa ndani ya maji.
Ndio. Wewe mama nisamehe, nadhani nimekuteta. Nisamehe mama, mtoto unataka haja badi. Mwenye kwa mpaka futari zako.
Eh eh.
Anamaliza bado utateta. Ai we mbaya. Tumekaa hapa na kodisha mimi nimepika moja kuongelea mtaa pili. Hapa nisamehe mzo shetani. Mzo nimekaga na neno siwezi kunyamaza nalo.
Anasema
Kuna mwingine yani ukisema mimi kioga naombea silali.
halali.
Na uta kabisa masikio ni umbea umbea umbea. Kaseme kaseme kaseme. Silali mtu mpaka apiga kelele. Kaa pakuche.
Hawezi kulala.
He huyo dada.
Eh.
Yaani kwanza akiwa na neno unaona kama ilisikia inajikunja macho yagu yagu minyusi na msimama mashavu kama anacheza.
Mm.
Huyo halali na neno huyo hata lisikie saa 8.
We.
He. Saa ingine labda kuna mama anaita mama mama fulani, mama fulani ukiitika nini?
Anafanyaje sasa?
Awe nini? Njoo hakuna kwenda nje. Unajua watu wa huko tena viwatu wanaume wa huko.
Eh eh eh
Sasa saa 5 kwenda wapi? Maisha yangu utakuja hata kesho. Mama kai anakuja tena. Awe mama nani?
eh eh.
Awe nini? Ai mzo silali mpaka liseme ile neno silali kabisa mzo siwezi kusema. Siwezi njoo nitoe lizigo mzo nilale.
Kwa kweli anakuwa na mzigo.
Yuko yeye na huyo kaka na wako yeye na mumewe. Waambea au kiama.
Hawezi kuwa kabisa.
Ah, mwenzoni na neno hapo kwenye kifua nataka kapasuka sasa hivi.
Mhm.
Tutafute kama wigo tukakae tulitete. Siwezi mwanzo nitaota haki ya Mungu na usiku mpaka leo kama naliongea.
He.
Yaani kuna watu kabisa kwetu mpaka yani neno laombea hawezi kulala nao dada yangu mpaka akufikishe.
Eh. No.
Na akikwambia fa kwambia yani ile kwambia shongo na kamtafute mtu umwambie.
He.
Usikae nayo shongo. Yani wewe kalitangaza mimi nikulaze hata ningetoja mimi niliongea siogopi.
He.
Yaani lazima mtu aliongee. Ujisema mara moja akamwambia yeye sasa nikikosa kumwambia naweza nikakata na paka na mwadisia. Yaani mnatu neno lifiki kwa mwenyewe.